Hiyo mkundu yako yenye umeona ni yangu, si ya mwingine.
Amepanua miguu, anajingisha vidole akiwa uchi. Right now ndio hii video iko hapa. Here is the video. Anachukua mafuta na ananusa. Ananusa. Terry, Terry, do you have my number, Terry? I send you the video.
Yes. Wait, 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 hold on. Let me just
I'll send you the video, Terry. I'll send you the video. Text me, Terry. I'll send you the video.
Ni watu wangu, karibuni sana. Oh my God, guys. Kuna hii video ya Chira, Chira Brian Chira ina trend. Watu wangu, mkisikia TikTok ifungwe, we, hii ndio sababu. Achani niwaambie, couldn't imagine Chira, mtu mwenye, yani, ukimwangalia hivi, anaonekana kukuwa na a very, very bright future. But just for him kwenda live TikTok live, Kai. Mungu wangu, jamani, watu wangu, sijui tunaelekea wapi. For sure, hii app inaitwa TikTok. Okay, siwezi sema TikTok ifungwe, but watu wangu, serikali, our government need to do something. So Chira jana usiku ameenda live TikTok na akatoa nguo zote, nguo yani akabaki ako uchi uchi. Jesus Christ. Hey, watu wangu, TikTok, it's not safe for your children. Achani niwaambie hivi, sijui niwaambie nini, but imagine kwa hiyo video Brian Chira, that was video yenye ina trend saa hizi, it was recorded from TikTok. Siwezi iweka hapa juu ya community guidelines. So akatoa nguo zote. Chira, Brian Chira anaonekana kwa kamera, that live, anachukua miguu juu, anaanza kujimasturbate, kunyonga, akiingiza vidole huko chini kwa mkundu. Siwezi, acha nisiseme ati si mtu, but huko kwa mkundu, huko kunatoanga uchafu, anaingiza mkono huko akiwa live on TikTok. Kama kuna watu wenye wako live wanamuona. And let me tell you guys, yani hiyo imenishika, yani imenifanya nikuwe like, 'cause mimi Brian Chira kumwangalia hivi, he's someone, ukimwangalia hivi anaonekana someone with a very, very bright future. Isipokuwa ni hizi drama zake huwa ana create kila siku. Ukimwangalia hivi, kutoka ile time alikuja kwa mtandao, huu ni kijana Mungu amemuinua. But saa hizi mimi TikTok haiwezi tolewa juu ya watu wawili ama watu watatu. Our government now need to do something. Mtu kama Brian Chira, he should be arrested. Huyo anafaa akuwe arrested na astakiwe. For sure, 'cause that's not how to go with it. Hiyo sio kutafuta pesa. Hiyo ni kumisuse, you know, mtandao. You know, the community and guidelines za TikTok huwa zinasema vizuri, hakuna kuweka kitu na pornography. But let me tell you guys, Chira yani anaenda live na anafanya hivyo kama watu wanamwangalia. Chira, mtu mwenye tunaonanga ni kama mtu mwenye ana, you know, unaweza heshimu. Mi hata nimesema wale marafiki zake wanakuanga karibu na yeye. How do they stay with this man? Yani huwa hawamuogopi. 'Cause huyu hata wanawake wenye wako karibu na yeye, oh my God, au wanawake wanafaa wajichunge, 'cause he's not, sijui niseme nini, but si mtu mzuri. Naturally si mtu mzuri Chira. Unaona Chira amechangiwa na Nyako, akachangiwa pesa.
Mi hata venye alikuwa anatukana Nyako after kuchangiwa, mi nilikuwa nafikiria like ni kitu wameplan, but saizi sasa nakuja kuona akili ya Chira sio timamu. 'Cause mtu mwenye ako na akili timamu haezi fanya kitu kama hiyo. Chira amechangiwa pesa na Nyako 200K, akafanyishiwa nyumba, but yeye alikuja tu kwa mtandao kusema Nyako, watu ndio walichanga pesa, Nyako alitumia tu just his platform kusaidia Chira. Kwa hivyo ni watu wengine walichanga pesa. Na watu wenye mnachanganga pesa TikTok, jamani. Mtu tu anakaa chini ana create story, anakuambia mchangie fulani wa fulani. Acha watu wa hustle. Hata sisi tuna hustle, tunapigana. Mwanaume kama huyu, instead akae afikirie venye atagrow maybe YouTube yake, atagrow hiyo TikTok yake, kazi yake ni kwenda pale kujianika. Akifanya ushetani, akifanya unyama, akifanya, you know, sijui niseme ni nini, but for sure it's not good. Huyu mwanaume ana nini, anaingiza mkono huko ndani, yani anasugua huko ndani kwa mkundu, sijui anasugua mkundu ufanye nini, na ako live on TikTok live, watu wangu. For sure, mimi siwezi sema TikTok ifungue, 'cause TikTok imesaidia watu wengi sana. Watu wengi wanakula na wanakunywa juu ya TikTok. But hawa watu wanafanya vitu kama hizo, na ni watu wenye wanajulikana, ni watu namba zao ziko all over. Serikali yetu inafanya nini? Inafanya nini? Our government earns through this TikTok. Wanapatanga pesa, kuna share yenye huwa inaenda kwao, but they can't protect, you know, watu wenye wanatumia TikTok. Hiyo ni kufunza nini watoto wetu? Unaona mtu kama huyo, kama Chira, ni mtu mwenye anafuatwa na vijana wengi, vijana wadogo sana. Sasa anawaonyesha nini? Instead, mtu kama huyo ako na followers wengi, asimame kama mtu mwenye, you know, kama someone people can look up to. Kazi yake ni kwenda kufanya tabia kama hizo hapo, tabia zenye zimeoza, tabia zenye hata mnyama haezi fanya. Watu wangu, watu hutafuta mambo ya kutrend, but it's not like this. Sio hivi, sio hivi. Ai, Brian Chira anafaa kwanza apelekwe Mathare, angaliwe ama akili yake ni timamu. 'Cause I don't think huyo jamaa ako sawa. Or maybe anatumia madawa, you never know. But hata kama anatumia madawa, ametumia tu madawa zikamuonyesha akuje atoe nguo afanye vitu kama hizo. We, watu wangu, may God protect our children. Mambo zingine wana learn, wanaangalia huku wanaziona, yani zinakuja like zitawa affect, zitawa affect. 'Cause unajua kitu yenye mtu anaona, sometimes you can think it's good na si kitu poa. Usipopata mtu wa kukwambia si kitu mzuri, wewe utafikiria ni mzuri na you have to experience it. 'Cause pale hakuna kitu unatumia, uko na mkono, uko na mwili. Unafanya hivyo venye anafanya, of which is not good. So watu wangu, nawaambia hivi. Watu wangu, poleni, nilishikana. Mwenye anataka hiyo video, nitaiweka mahali tunaekanga hizo video chafu, mnajua ni wapi. Siwezi taja hiyo jina hapa, but ukifikiria tu ni wapi tunaweza weka hizo video, we uende utafute Passive TV, Passive TV, na wenye wako huko tupatane huko, muone vyenye huu kijana anafanya. Yeah. And kwa hiyo group usikuje huko kama uko below 18, it's for 18 and over. Kuweni na wakati mwema, nawapenda sana, and thank you so much for being part of TNC Kenya.